Pepsi hawakutufuata sisi. Labda nianze kwanza historia sisi na Pepsi. Sisi tuliwafuata Pepsi 2018 kwenda kudhamini Wasafi Festival. Ndio tulipoanzia hapo. Lakini Diamond aliona opportunity pale pale akaivaa Pepsi kama ya kwake, sio festival. Diamond aliivaa Pepsi kama ya kwake. Pepsi akasema, "He, kumbe inawezekana." Kwa hiyo nadhani kuna vitu ambavyo tengenezeni management za uongozi wa wasanii. Sio tu msanii anafanya vizuri, je, delivery yake inaenda? Mleo, tengeneza kampeni yako, peleka proposal, muone Jasper hapa. Bwana, sisi na kampeni ya Singeli, tukipeleka soda hapa, mitaa hapa Buguruni, wapi Buza, wapi Temeke, kote huko. Mle vizuri, Pepsi itapiga sana hapa mauzo. Tengeneza kampeni yako, peleka proposal yako, wakiangalia, unajua wewe hujazaliwa ujue kila kitu. Wewe hujazaliwa ujue kila kitu, lakini wewe ukipeleka wazo lako wakaliona, wanaliongezea, wanalitia nyama, shughuli inaenda. Lakini ukisubiri utafutwe, utasubiri sana ndugu yangu.
So kitu.
Kuhusu Wasafi, kugombana kwetu ni kitu cha kawaida sana, na tunalumiana hata miezi mitatu, lakini tunapanda ndege siti ya Diamond kaka hapa, mimi kaka hapa, na tuongee hapa. Niko kwenye hiyo habari. Ina maana nitakuongea na Diamond na Onesmo, kumwambia Diamond saa fulani nataka tukue show. Labda nikupe taarifa hii. Lakini magombano yetu yanakuwa tunanumiana sisi wenyewe, lakini kazi lazima, asante, kazi iendelee.
Nikianzia kwenye Pepsi pia nitajibia kwenye kipande kidogo. Unajua uhalisia wa kweli, sisi tuna tabia moja, unapopata nafasi yoyote lazima ikazae matunda, lazima ikazae matunda, kwa sababu sio tu kwa sababu unajua kuna wachezaji, sio kwa sababu unajua kuna muziki ukataka unafanya kazi na Pepsi leo, kesho uende pale umejiandaa. Unaelewa? Sisi tunapendaga kama tukikutana na mtu fulani tukifanya project hiyo ni yenye mafanikio. Kwa hiyo nikuambie ukweli wa haki kabisa, wachezaji, wanamuziki, hizo access zote sisi Pepsi wametupa sana. Labda niambie partnership yetu sisi na Pepsi, Pepsi mimi ashaniambia mpaka ni wanitengeneze cheni ya Pepsi. Na sio hela ndogo, hela nyingi sana. Cheni za almasi, hela nyingi inakuwa. Kwa hiyo kwenye access hizi ni kitu kidogo sana, lakini lazima tuzitumie katika namna ambazo baada ya kuzitumia zilete matunda. Kwa hiyo sisi kama Debo kujikamilisha kama mtu fulani tunataka tufanye jambo fulani, tufanye jambo fulani. So tukiwa tumejikamilisha kwa hiyo tutafanya. Tukija katika Mendes na Diamond, sisi kwanza kila siku tunasafiri, sio tu tunatuona kila siku. Na kwenye jambo lote lenye mafanikio hapakosi maneno ya watu, lazima tukubaliane nayo. Lakini pia kwa jambo la mafanikio kuvurugana nyumbani ni jambo ambalo tutavurugana tu, ila sisi hatujawahi kuwa na mvurugano wa kijinga. Mivurugano yetu ni tunafanyaje tufike mbali. Yaani sisi wewe kwa mvurugano nataka nitafuta siku nzima nipate. Hapatikani mwenyewe unajua hiyo. Lakini kumbe hapa niko rekodi. Yaani unajua hatunaga mivurugano ambayo haina mantiki. Ni mivurugano ya kimaendeleo au mpishano wa kimaendeleo, sio tu no. Ukiona maana sisi kwa mfano vyombo vyetu ni vyombo, yani vyombo familia, vyombo rafiki. Na unaona kuna kwa vyombo sisi especially kama mimi kwangu ni faida zaidi, kwa sababu na chombo kingine ambacho nina guarantee nacho kwa namna moja au nyingine itanibeba itanijenga. Kibinadamu ndio hivyo. Yaani itanifichia madhaifu yangu, itanifichia aibu yangu. Sasa sisi binadamu sio muda wote tunapatia. Unaona? Kuna kuongeza vyombo maana yake mnaongeza nguvu, mnaongeza mafanikio. Kwa sasa nyinyi nategemea wenyewe kwa akili zenu mnalipokeaje hilo? Mnalipokea positive, mnalipokea negative? Kwa sababu tunaangalia kitu na makapitali. Yaani ikifika pale, ushaona nikiingia liki pale kama ni Isa. Wanaingia pale nikiingia. Yaani cha nyumbani. Nikiingia kapitali cha nyumbani pale kwa meja yake. Sio kwa makini. Ikifika pale yani the way wanaponipokea, the way tunaelewa, tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu kwa pamoja. Kwa sababu nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake afiche. Uliona maisha mtaani yalivyo, mtu akiwa na kitu yani mtu anaweza kajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama ajenga niambie kama simenti kuchangie.
Au kama na ushauri ndio kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inapoenda na Mwenyezi Mungu anatubariki, tunafanikiwa vizuri sana. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo lazima tukubaliane navyo hapo unanisikia? Miongoni mwa vitu ambavyo watu lazima tukubaliane navyo katika maisha yako, kuna watu design mbili tofauti. Kuna wao ambao wanapenda kunywa pombe, kuna wao ambao hawataki pombe. Kwa mimi jukumu langu, kama wewe unajua kabisa sio mtu wa pombe, hii ndio kinywaji sahihi cha kwenu, Pepsi. Nguo zako kama unasikia na moja unagonga, unasikia kupita, ila kama wewe mtu wa ngano, karibu seketi, sio? Unaelewa? Kwa hiyo dunia lazima tukubali dunia kwa hivyo, yaani tusipinge katika hilo dunia ilivyo na kingine ilivyo sasa. Kwa maana hii Pepsi licha ya kuwa kile kinywaji ambacho kwa watu ambao hawatumii, lakini unapogonga vile vianda ambavyo vina spiriti lazima uchanganyie. Ukiona vile vianda unajua kwa nikizungumzia mwenzaje, kwa hiyo usichanganye kitu kingine, utajichanganya ni kitu. Sio, unaelewa hapo? Watu tunachokosea kutokubaliana na ukweli. Lazima kubaliana na ukweli. Kuna wanawake, kuna wanaume, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene. Useme chochote nini? Ah, sasa haiwezekani, hii ndio lugha tu hivyo. Kimsingi ni kama anataka kote kote. Mwanadamu yote ambaye ana ndoto, ana akili, ana malengo, lazima kuna nyakati nzuri na nyakati mbaya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Nadhani sisi miongoni mwetu wote hapa, kazi zetu hizi ambazo tunataka tufike hatua fulani, lazima sometimes zitatuvuruga. Sasa wewe unaichukuliaje mwenyewe inapokuja hiyo? Unaichukulia kama depression au unachukulia kama Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuongoza? Mimi katika maisha yangu sijawahi kujuta kitu, sijawahi kupata si depression, sijawahi mimi nikija jambo lolote tunaona kama hii jambo lina sababu, lazima nipokee na ligeuza kuwa fursa. Kwa mfano wakati sisi tumepata kipindi kile kwa almost media zote zilikuwa zichezi nyimbo zetu, naenda pale tukawekewa, tulipata changamoto na watu fulani wakatengeneza mambo ambayo wakaorganize kwa nyimbo zetu zicheze. Sasa ningekuwa na akili mbovu ningeamua kuchoka mimi depression, sasa nimechanganyikiwa, si tukaona kama ametubania, tutafute namna tufungue chombo chetu. Maana fursa ni Mungu anakupa fursa. Kabaisha ikawa fursa na Mwenyezi Mungu anabariki. Sasa tuna chombo chetu ambao tukiwa tuna ajenda zetu tunapitisha hapo. So ni namna tu maisha mtu kuyachukua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa kila mwenye imani, Muislamu, Mkristo, mitume yetu wenyewe wamepitia mambo kibao. Kwa ni kitu cha kawaida tu, naamini washauri vijana wenzangu, unapokuja tatizo usilibebe kama tatizo. Yaani chukua tu kama ni kitu cha kawaida, fursa ambayo unapinduka nayo.
Kuhusu Zuchu, kuhusu Zuchu.
Kwa sababu hii press sasa sio ya mambo haya, sio vya kuzungumzia.
Sasa nilikuwa naomba.
Kwenye lebo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao na kuendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi natengeneza heshima kubwa sana. Ndio tumemsaini msanii kumsanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii label tutakuwa tunaweka the way mtu anakumwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, nachaga shughuli zangu, peji yangu inaweza kubadilika kama peji kama ya msanii, nyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila msanii ambao tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi Wameanza kutoka kwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, leo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijua Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kaendelea Mwenyezi Mungu anaelekeza. Mengine tu sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii sasa, yeye anajua kumbe ukifanya hivi na kwa ukifanya hivi na kwa sababu mwenyewe anaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu aliyombariki na mashabiki aliyopokea. Kwa baada ya watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Sio wanafanya vizuri bali wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada ya pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kashiki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao. Na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, mimi msanii anakuja na mimi siwaje mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu, sababu anafanya msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kutiti kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao wanazaniaga mimi msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao wasanii hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaena watawaambia.
Unaweza kutupa mfano?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Nikaa nao sio vizuri kuzungumza sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu wakielewi.
Hata wengine sio.
Hata wengine sio Wasafi. Sometimes wanaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo, siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu, nitakusaidia. Unaona, kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu hapo huko. Sio mwanamuziki hapo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuambia kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Naambia serious nani kwenye piano? Taandika makuzi vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata pesa. Sasa toka kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu kuna mtu anaongea anaweza kasia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaga wanajidanganya, unajua Diamond yaani amefoka sana kwenye biashara ndio maana mimi sifanyi kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kusikia beat ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maana yake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika wewe ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Wewe ukiona kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Wewe ukifika kwenye shughuli nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba wewe unajua mfanya biashara, sio biashara na talent. Kwa hiyo naweza kuandika muziki wowote na nikacheza nao muziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ni kwa hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndipo unacheza utafanya. Hizo ni madaraja ya kutengeneza ukubwa wa fedha.
Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, sio nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote, yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo, wanaweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, wasijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo, ni kubwa sana. Weka sikiliza nyimbo zake, nyimbo unaiona. Hata ukiona maneno kama makuzi, sio makuzi. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wafanya nini, shule labda wana eti shuku shuku shuku. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Unaelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama leo, jukumu langu mimi kwanza zinasaini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi walioandika waliosaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Kwa kifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msanii. Yaani usio tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo ya mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno yasiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi, hakikisha hapo unaweka hivi. Inakuwa hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna ya kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa hivyo. Sasa kwenye wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na anaheshimu na sio mambo yanaendelea.
Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho.